Hiyo. Kwingineko, maafisa wa DCI wamemtia mbaroni mmoja wa washukiwa wa genge lililohusika na wizi wa kimabavu uliofanyika tarehe 23 Oktoba katika eneo la Keroka, kijiji cha Kierira, katika boma moja na kuacha majeruhi zaidi ya 13 na kutoweka na mali ya thamani isiyojulikana. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo na taarifa hiyo.
Polisi katika kaunti ya Nyamira wamemkamata mshukiwa anayehusikana na uvamizi uliodumu takriban saa 7, ambapo watu kadhaa walijeruhiwa na mali ya thamani isiyojulikana kuibiwa, huku pesa zaidi ya 100,000 kuibiwa na zingine kutolewa katika mashine ya ATM. Kulingana na washahidi, genge hili lilikuwa limejihami kweli kweli kwa silaha mbalimbali ikiwemo panga, rungu na bastola.
Walikuwa watu kama zaidi ya 10 na wengi wao walikuwa na bunduki. Kwa hivyo walikusanya watu wote wa kutoka nyumba mbalimbali na wakawaweka wote kwa nyumba moja. Sasa walienda na pesa ambao walitoa kutoka kwetu na tuliwapatia ATM, wakaenda Keroka Equity Bank wakatoa pesa kutoka huku.
Mshukiwa huyo Joseph Otieno Kivuva amekamatwa na maafisa wa upelelezi waliofuatilia mienendo yake hadi katika eneo la Kondele jijini Kisumu alikokuwa akijificha. Kivuva anadaiwa kuwa kati ya genge la watu 10 waliovamia boma moja na kuishi mwakilishi wadi mteule bunge la Nyamira na waziri wa elimu Nyamira na kuwajeruhi vibaya watu 13 huku wengine kubakwa. Tukio hilo lilifanyika tarehe 23 Oktoba kuanzia saa 3 usiku hadi saa 10 alfajiri ya tarehe 24. Maafisa hao wa polisi wameomba kumzuilia mshukiwa huyu huku uchunguzi wa kina ukiendelea ili kusaidia kwa uchunguzi. Kombo Alfayo nikiripotia TV47 Nyamira.